Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kusogezeana hapa, tukitizama mambo ambayo yanaendelea kwenye vita vya Israeli na kundi la Hamas. Na hapa tunakusogezea ukweli bila kupepesa kama wafanyavyo vyombo vya habari vya kimagharibi. Kwa tunakuletea cha msingi na cha muhimu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Na moja taarifa ambayo nimeinasa ni kutoka kwa wataalam wa UN, ambalo hili ni kundi limewaonya watengenezaji wa silaha na zana za kivita kuhusu kupeleka silaha kwa utawala wa Israeli na kutangaza kuwa wanaofanya hivyo ni washirika wa utawala wa Kizayuni kwenye kukiuka haki za binadamu na sheria za kimataifa. Shirika la habari la Iran IRNA limeripoti kuwa wataalam 30 na maripota maalum wa Umoja wa Mataifa wametangaza kuwa watengenezaji na wasambazaji silaha kwa utawala wa Israeli wanapaswa kusimamisha uuzaji wa zana za kijeshi kwa utawala huo, hata kama watapata leseni za kusafirisha silaha nje ya nchi. Wataalamu hao wa Umoja Mataifa wameeleza kuwa tangu mahakama ya kimataifa ya haki ilipoamuru Tel Aviv kusitisha mashambulizi ya kijeshi kwenye mji wa Rafah ulioko kusini mwa ukanda wa Gaza, kiwango cha hatari kwa makampuni ya silaha kimeongezeka. Wameongeza kuwa kuendelea kuipatia silaha Israeli kunaweza kutambuliwa kama uungaji mkono wa maksudi kwa mashambulizi yanayokiuka haki za binadamu za kimataifa na sheria za kimataifa za kibinadamu. Juni 19, 2023, kwenye ripoti yake iliyotathmini mashambulizi 6 ya utawala wa Kizayuni wa Israeli huko Gaza ambayo yamesababisha hasara kubwa, Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja Mataifa ilitangaza kuwa kuna uwezekano kwamba utawala huo umefanya ukiukwaji mwingine wa sheria za vita. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja Mataifa pia ilitangaza vikosi vya jeshi la utawala wa Kizayuni vimekuwa vikiendelea kukiuka kanuni za kimsingi za sheria za vita na havitofautishi kati ya raia na wapiganaji wenye mashambulizi yao ya kijeshi katika ukanda wa Gaza na mji wa Rafah. Wizara ya Afya ya Palestina, nikwambie, kwa mujibu wa takwimu katika ukanda wa Gaza, ilitangaza Alhamisi iliyopita kwamba tangu tarehe 7 Oktoba 2023 Wapalestina 37,431 wameuawa shahidi kwenye mashambulizi ya Israeli na watu wengine 85,653 wamejeruhiwa kwenye ukanda wa Gaza. Tutazame vita vinavyoendelea huko Gaza na jinai za Israeli dhidi ya Wapalestina zinazoendelea kusababishia hasara kubwa utawala wa Israeli, hasa za kijeshi na kiuchumi. Wimbi la walowezi wa Kizayuni wanaokimbia ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni na ambazo zimepachikwa jina bandia la Israeli limeongezeka mno tangu vilipoanza vita vya Gaza kwa namna ambayo hali hiyo haijawahi kushuhudiwa mfano wake kwenye kipindi chote cha historia iliyojaa ya Israeli. Tafiti zinazofanywa mara kwa mara na duru zenyewe za Kizayuni zinaonyesha kuwa mwaka 2023 idadi ya wawekezaji wanaoondoa mitaji yao na kusimamisha miradi yao huko Israeli imeongezeka kwa asilimia 232. Israeli ambayo inajaribu kuhalalisha jinai zake kwa muda mrefu sasa na hususan wakati huu wa vita vyake dhidi ya Gaza, hivi sasa imefedheka vibaya mno hata kwa raia wa nchi za Magharibi. Hii ni mara ya kwanza katika miongo kadhaa Israeli imeondolewa kwenye orodha ya maeneo 10 bora ambayo mamilionea duniani wanapendelea kuwekeza miradi yao. Tovuti ya Marekani Business Insider imesema kwenye ripoti yake kuwa mwaka 2023 wimbi la kuhama wawekezaji kutoka maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu na Wazayuni iliongezeka kwa asilimia 232. Tangu Israeli ilipoanzisha vita vipya dhidi ya Gaza mwezi Oktoba 2023 hadi hivi sasa imeshaua shahidi karibu wa Palestina 38,000 na makumi ya maelfu ya wengine wameshajeruhiwa. Hivi sasa wakazi wa Gaza wanateseka kwa uhaba mkubwa wa chakula, maji, dawa na mafuta, na maisha ya watoto na wazee katika ukanda huo yako hatarini zaidi kuliko wakati wowote wa nyuma. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa kwingineko tutizame juu ya radiamali ya Iran kwa hatua ya kihasama ya Canada dhidi ya Sepah. Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran amelaani vikali hatua ya kihasama na kiuadui ya serikali ya Canada dhidi ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Nasir Kanan Chafi, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran, amelaani vikali hatua ya kisiasa isiyo ya kawaida na isiyo ya busara ya serikali ya Canada ya kulitangaza jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kuwa ni la kigaidi.
Serikali ya Canada ambayo yenyewe inahesabiwa kuwa ni mmoja wa uungaji mkono wakuu wa makundi ya kigaidi na ardhi ya nchi hiyo ni maficho na makazi yao. Jumatano ya Juni 19, kwenye hatua ya uadui na kinyume na sheria za kimataifa, ililiweka jina la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran katika kile kinachoitwa eti orodha ya kigaidi. Nasser Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran, sambamba na kulaani hatua hiyo ya kisiasa na isiyo ya kawaida ya serikali ya Canada ya kulitangaza kuwa la kigaidi jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, amesema kuwa uamuzi huu wa serikali ya Ottawa ni hatua ya kiuadui na kinyume na viwango vinavyokubalika na sheria za kimataifa, ikiwemo kutoingilia masuala ya ndani ya tawala na nchi nyingine na kuihesabu hatua hiyo kuwa ni mfano wa hujuma dhidi ya mamlaka ya kitaifa ya Iran. Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran ameeleza kwamba jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ni taasisi ya kiutawala iliyotokana na muktadha wa taifa la Iran na ina utambulisho rasmi na wa kisheria unaotokana na katiba ya Jamhuri ya Kiislamu, ambayo pamoja na vipengele vingine vya jeshi ina jukumu la kulinda usalama wa taifa na mipaka ya Iran pamoja na kuchangia usalama imara na utulivu kwenye eneo ili kukabiliana na ugaidi. Serikali ya Canada ambayo imeendeleza siasa za uadui dhidi ya Iran katika miaka ya hivi karibuni imekuwa hifadhi na kimbilio la mafisadi wakubwa kama vile Mahmoud Khavar aliyekuwa mkuu wa Benki ya Taifa ya Iran na harakati za kigaidi na maadui wa taifa la Iran, hasa kundi la kigaidi la Munafikin ambalo sasa limechukua hatua ya kipropaganda dhidi ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Baadhi ya wabunge wa Canada kwa muda mrefu wamekuwa wakitaka jeshi la Sepah kujumuishwa kwenye orodha ya magaidi, lakini serikali ya kiliberali ya waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau ilijizuia kufanya hivyo na kuonya kwamba inaweza kuwa na matokeo yasiyoridhisha. Hata hivyo, serikali ya Canada imewahi mara kadhaa kukijumuisha kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu katika orodha ya magaidi. Ukweli wa mambo ni kuwa hii si mara ya kwanza suala la kuwekwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu katika orodha ya magaidi linafuatiliwa na baadhi ya nchi na shaksia za Magharibi. Jaribio kama hilo limefanywa mara nyingi huko nyuma. Kwa mfano, wakati ilipotokea machafuko na vurugu nchini Iran mwaka 2022, wa Magharibi waliweka katika ajenda zao suala la kuwaita walinzi wa mapinduzi kuwa ni magaidi. Mafanikio ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu dhidi ya ugaidi, hususan mchango wake muhimu na mashuhuri katika vita dhidi ya ugaidi wa Daesh huko Syria na Iraq, ni sababu nyingine ambayo imezidisha uadui wa nchi ya Magharibi dhidi yake. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ni taasisi rasmi na ya kiutawala ambayo imekuwa na nafasi muhimu katika kuhakikisha usalama wa taifa la Iran na eneo zima, hususan kwenye mapambano dhidi ya ugaidi. Na isitoshe, halijaacha bila majibu mashambulizi ya utawala wa Kizayuni, ambapo yote hayo yamepelekea kushadidi uadui wa madola ya Magharibi na utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya asasi hii ya kimapinduzi. Pamoja na hayo, hatua ya kuwaita magaidi walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepah katika nchi za Magharibi kabla ya kila kitu ni kielelezo cha kushindwa kwa maadui kukabiliana na mchango wa jeshi hili na vilevile kutokuwa na uwezo wa kusimamisha mchakato wa kuimarisha nafasi ya mukawama katika mfumo wa kisiasa na kiusalama kwenye eneo la Asia Magharibi. Ukweli ni kwamba tuhuma za ugaidi na vikwazo si tu kwamba hakutazuia kusonga mbele na kupiga hatua mukawama na mihimili yake kwenye eneo, bali hilo litaimarisha nia na azma ya kujiendeleza zaidi. Nilikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.